Hii ni Habari Kwanza.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, hivi ndivyo klabu ya soka ya Simba imepokelewa mjini Dar es Salaam baada ya kuwasili kwa kitokea mkoani Lindi ambako hapo jana walikuwa na mchezo dhidi ya Namungo wakitoka suluhu ya bila kufungana, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni wao kukabidhiwa kombe ambalo wamelishinda kwa msimu wa mwaka 2019 2020. Klabu ya Simba imeondoka mkoani Lindi mapema na kufika katika viwanja vya Airport jijini Dar es Salaam ambapo mapokezi yake yamekuwa makubwa kama unavyoona wadau wakiwa wengi kweli kweli kwa ajili ya kuilaki klabu hiyo ambayo imefika ikiwa na kombe ambalo imekabidhiwa huko mkoani Lindi. Ikumbukwe Jumapili hii ni klabu ya soka ya Simba dhidi ya klabu ya soka ya Yanga katika mchezo wa nusu fainali kombe la FA. Na kuelekea katika mchezo huo, baada tu ya klabu ya Simba kufika yenyewe imekabidhi kombe makao makuu ya klabu na kuelekea kambini ili kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo huo. Sasa msemaji wa klabu hiyo Haji Manara, kama tunavyomjua, amekuwa akiongea maneno mengi sana hasa baada ya klabu yake kufanikiwa kushinda kombe hilo. Katika ukurasa wake wa Instagram amesema, utopolo hongereni, mmestahili ndugu zangu, na sisi mwakani tunajipanga inshallah, akiwa ameposti jagi ambalo limeandikwa Vodacom Premier League ikiwa imeandikwa Yanga bingwa, ikionekana kama kejeli kwa ajili ya kwenda kwenye upande wa pili klabu ya soka ya Yanga. Na posti yake nyingine akiwa ameandika, kitu pekee kinachowafanya wachezaji wa Uto kubeba makombe ni kuhamia Simba tu, ukibaki huko utaona makwapa ya wenzio tu yapo juu, akiwa amemposti Ibrahim Ajibu amebeba kombe. Tunajua Ibrahim Ajibu alikuwa katika klabu ya Yanga msimu uliopita, lakini akahamia katika klabu ya Simba na kuweza kubeba kombe. Lakini tukumbuke pia upande wa pili Antonio Nugaz yeye amesema kwamba klabu ya Simba hawawezi kuwafunga Yanga, labda wawe na makandokando. Kinachosubiriwa ni ifike tarehe 12 siku ya Jumapili saa 11 za jioni katika uwanja wa Taifa, Simba au Yanga. Simba watalipa kisasi au Morrison ataanzia pale ambapo aliishia tarehe 8 mwezi wa 3. Acha maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Kwanza, fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Chao.